Ni wazi kuwa Mwenge wa Uhuru umeendelea kuwa kichocheo katika mapambano dhidi ya maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya wananchi na taifa kwa jumla, kwani kupitia mbio hizi wananchi wanahamasika kubuni, kuandaa na kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo yenye manufaa kwa jamii na uchumi wa maeneo yao. Kupitia jumbe mbalimbali za Mwenge wa Uhuru, wananchi wamekuwa wakielimishwa namna bora ya kupambana na adui maradhi, ujinga na umaskini, sambamba na kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya dhuluma, rushwa, ubadhirifu wa rasilimali katika jamii yetu. Pamoja na mafanikio yaliyokuwa yamepatikana katika miaka 60 tokea kuanza kwa mbio hizi, lakini ni wazi kuwa mapambano bado yanaendelea. Mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu umuhimu wa kuzingatia lishe bora kwa afya imara, kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa ambayo ni adui mkubwa wa haki, dawa za kule, mapambano dhidi ya dawa kulevya, na kuendelea kuitakia jamii ya Tanzania kuendelea mapambano dhidi ya VVU na ukimwi pamoja na maradhi ya malaria. Naomba tushuhudie vijana wetu sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025 wakiingia uwanjani, na hapo hapo brass band itawaongoza na nyimbo yetu ya sisi tumekwisha uwasha mwenge itaimbwa.